Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 18 Septemba. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa usimfurahishe kila mtu. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 7 mstari wa 33 hadi wa 34. Kwa kuwa Yohane Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai. Ndugu msikilizaji, miaka kadhaa iliyopita mchungaji mmoja alifanywa kuwa mchungaji wa kanisa kubwa. Aliulizwa namna gani ataweza kuwaridhisha na kuwafurahisha maelfu ya wanaume na wanawake katika kanisa hilo. Alijibu, siendi huko kuwaridhisha na kuwafurahisha maelfu ya watu, naenda huko kumridhisha na kumfurahisha mmoja, naye ni Yesu Kristo. Kuna Bwana Albert Soap alisema, siwezi kukuambia kanuni ya mafanikio, lakini naweza kukuambia kanuni ya kushindwa. Jaribu kumfurahisha kila mtu. Ukweli huu ni wazi katika Biblia. Tunasoma katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 7 mstari wa 33 hadi wa 34. Kwa kuwa Yohane Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai. Kama watu hawakuridhishwa na Yohane Mbatizaji, kwa nini wasiridhishwe na Yesu Kristo? Mmoja walisema ana pepo, mwingine wakasema anakunywa pombe, ni mlevi. Jibu ni kuwa haiwezekani kumfurahisha kila mtu. Binadamu si kama shilingi au dola inayopendwa na kila mtu. Yohane Mbatizaji na Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa na lengo lile lile, lakini walitumia mbinu tofauti. Walitaka watu watubu wamrudie Mungu. Walikuwa ni kama wawindaji wanaomfukuza mnyama tokea pande tofauti ili wapate mnyama huyo huyo. Yohane Mbatizaji alisisitiza kufunga na kutubu. Bwana wetu Yesu Kristo naye alifunga siku 40, lakini akaongezea kwa kula na wenye dhambi ili kuwavuta kwake na kuwabadilisha. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Waliomkataa Yesu walikuwa na visingizio vipi? Waliomkataa Yohane Mbatizaji walikuwa na visingizio vipi? Hadithi juu ya mchungaji kumfurahisha Yesu inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie kubomoa nyumba ya kushindwa tunayojengwa kwa tofali za kumfurahisha kila mtu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari. Unapotaka kufanikiwa usimfurahishe kila mtu. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba na duka la vitabu RC Catholic Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center, Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.